Kilio tu ndio njia ambayo mtoto huyo mwenye umri wa miaka 7 anaweza kueleza uchungu wake baada ya kuhusika katika ajali alipokanyagwa na basi. Masaibu ya mtoto huyu yalianza yapata mwezi mmoja uliopita, ambapo akiwa na wenzake alikuwa akicheza katika eneo la Mtongwe Likoni wakati basi hilo la shule lilipomgonga.
Tairi ya gari ya left ikaweza kusimama juu ya miguu yake na iliweza kumjeruhi mbaya sana bila kuangalia maisha yake. Kisha wakaongezea kunielezea kwamba huyu dereva alishikia breki juu ya miguu ya mtoto.
Lakini zaidi ya mwezi mmoja baada ya ajali hiyo, bado yuko hospitalini hata baada ya kupewa ruhusa kuondoka.
Msamaria mwema na wale wenye walishuhudia waliweza kumwambia ingia ndani ya gari, songeza gari mbele, tuchomoe mtoto tumpeleke hospitali. Kisha wakati aliambiwa asongeze gari mbele aweze kusimama, aweze kusaidiana na wale wengine kushughulikia mtoto, wamshughulikie, wampeleke hospitali aweze kupata matibabu, kisha aweze kuendelea mbele. Yeye aliweza kutoroka na kutoa na hiyo gari na akaenda kabisa.
Aidha, kinachowatia majonzi wazazi wa mtoto huyu ni kuwa wanadai idara ya usalama imekuwa ikifanya uchunguzi wake polepole, huku aliyehusika akiwa bado hajakamatwa.
Tunasema huyu dereva ashikwe haraka iwezekanavyo, na hata kama kuna njia yote ya legal aid, huyu mzee aelezewe kuendelea nini. Lakini polisi lazima pia wajibike. Tumeona polisi wako reluctant, hawajali. This is a serious case. Na kesi ya Jeremy pia ilikuwa namna hiyo hiyo, na hata kesi hiyo gari ilimgonga huyu mtoto Daniel, kulikuwa na watoto ndani. Wale watoto wanajua hivi sasa pia wanashangaa yaliyojiri, na dereva pia alikimbia na yasemekana kuwa aliachiliwa na kushikwa, na mpaka wa leo gari iko kazi.
Hata hivyo, idara ya usalama inasema kuwa imekuwa ikiendesha uchunguzi wake, lakini kwa sasa anasubiri mtoto huyo kutoka hospitali ili kuendelea na uchunguzi.
Sisi tukaleta basi ya shule hapa pamoja na driver, tukazuia, tukaita inspectors wa motor vehicles waka inspect gari, alafu baadaye tuka release after payment of cash bail to the driver. Hiyo ndio vile sheria inasema. So tunangojea mtoto apone au tujue the condition of the child wachaza B3 and then tujue direction ile ya kesi inaendelea.
Huku mzozo ukiendelea kuhusiana na ajali hiyo, polisi wanadai kuwa hadi pale familia yake itakapoandikisha taarifa ndio uchunguzi utaweza kuendelea. Asha Bekidusa, Citizen Nipashe, Mombasa.